Habari ndugu msikilizaji wetu, ningekuomba subscribe hapo chini kisha guse alama ya kengele. Ni kusema ya kwamba kama ninavyokueleza M23 baada ya fujo ambayo inatokea sasa hivi kati ya Kongo na Rwanda, M23 nayo imetoa kauli kwa Rais Tshisekedi. M23 imetoa kauli ya kwa Felix Tshisekedi ikisema ya kwamba hata Tshisekedi afanye nini hawezi kuchukua hata santimetre moja sehemu ambayo wenyewe wanaikaa. Na hii ni baada tu ya mzozo sasa hivi unavyoendelea, na hiyo ni kauli ya mkubwa jenerali wa M23 aliongea na akiambia raia wa Rutshuru eneo za kule Goma kusema ya kwamba yeye ndo atabaki kuwa kule na watu watasherekea vizuri na hakuna hata mara moja Felix kushika hiyo nafasi. Na nitakutumia umsikilize anavyosema mwenyewe kwa mdomo wake kiongozi wa M23.
Kutugombanisha sehemu ya Masisi nayo Rutshuru, unasikia vizuri sana. Ndio maana tunasema kama ni vita, tunajua vita kumshinda na tutaifanya vizuri sana kukumshinda. Hawezi kutuweza hata siku moja. Tshisekedi ne peut jamais récupérer un centimètre là où nous sommes, même pas un millimètre. Tunasema kupiga mikono mimi nafurahi sana kisi mnapiga. Okay, asante sana. Okay, tunamaliza pale juu match ianze na mwisho tunasema kitu. Mfanye kazi yenu. Leo ni réveillon. Sisi hatutalala. Mfanye kisi mnapenda, mutembee, mufete, tutabalinda 24 sur 24.
Kwa hiyo ningekuomba ndugu msikilizaji wetu, ningekuomba subscribe hapo chini ili tuwe pamoja. Kama unavyoona anajigamba kusema kwamba hata afanye nini rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hawezi akachukua hata santimetri moja hata kuwafukuza sehemu ambako walipo. Hiyo ni kauli ya mkubwa wa M23 kufuatana na mzozo sasa hivi unaoendelea kati ya Kongo na Rwanda. Na kuomba subscribe hapo chini, like kisha utoe comment yako hapo chini ili tuwe pamoja. Kama ninavyokuambia ndugu msikilizaji, sasa hivi vita inapamba moto. Sasa hivi nakwambia mambo siyo kama yalivyokuwa zamani, mambo sio kama yalivyokuwa zamani. Vita inapamba moto na hivyo nakwambia M23 nasema ya kwamba wenyewe watafanya chini juu na waraia wapate watakuwa kwa salama, au hakuna chochote kitakachoendelea mbele tena. Hivi msikilizaji wangu, wewe kama msikilizaji wangu, najua unapenda kupata habari zangu kutoka sehemu hapa tulipo. Kwa hiyo wewe tungekuhitaji tu support yako ni moja, subscribe hapo chini ili tuwe pamoja, kazi izidi kuendelea. Support yako ni kusubscribe tu hapo chini ya video mkono wa kulia. Asante, abonnez-vous.